Familia ya Nelvin Museti ni mojawapo wa familia zinazoomboleza kufuatia ukatili wa kijinsia humu nchini. Nelvin ameuawa Langata hapa jijini Nairobi. Mshukiwa wa mauaji amedaiwa kuwa mpenziwe.
Nilipata asubuhi kitu imehappen. Nilipata tenant wangu mmoja kati ya wale wengine ako chini ground. Kuanzia hapo ikabidi ni ripoti kwa polisi, lakini venye alikuwa na nguo ya kulala, ile nguo mzima ile ya wasichana.
Wapelelezi wanadai mshukiwa wa mauaji alimtembelea Nelvin katika chumba chake alichokodi huko Langata na kumuua. Inatuhumiwa kuwa baada ya mauaji mshukiwa aliutupa mwili kutoka ghorofa ya tatu ili kuonyesha kuwa marehemu alijiua. Awali polisi walikuwa wameamini Nelvin alikuwa amejiua kupitia njia hiyo, lakini upekuzi zaidi uliofanywa ulionyesha mambo tofauti.
Kupanda stairs kuenda juu, kuidavia mpaka juu, tukipatrol tuone kama kuna mtu amepatikana na hiyo kesi ya hiyo kurusha mtu chini. Tulipata mtu, lakini tulitafuta, lakini tukuona hiyo mtu alifanya hiyo kitendo.
Kulipatikana kwa mipira za kondomu, pombe, bangi na bidhaa nyingine zitakazosaidia katika uchunguzi. Uchunguzi wa simu ulionyesha mwenda zake alikuwa amezungumza sana na afisa wa GSU kwa jina Victor Ouma aliyekuwa akihudumu GSU Ruaraka.
Ni mtu wa watu, alikuwa anapenda watu, na kenye tulipata alikuwa na celebration yake, lakini mahali tulikuwa tumpate, lakini tukumpata au tulimpata ako chini, nyumba iko wazi,
Polisi walimtia mbaroni afisa huyo na ikathibitika alikuwa chumbani mwa mwenda zake siku ya tukio. Ukaguzi wa maiti umeonyesha Nelvin alipigwa kichwani kwa kifaa butu na kupoteza maisha. Kisha mwili ulitupwa na kuonekana asubuhi ukiwa na majeraha. Polisi walipoitwa ilidhaniwa kuwa Nelvin alijiua, kumbe aliuawa.
damu haikuwa mingi, ilikuwa ile ya kunguzwa hapo kwa mapua, lakini alikuwa anaangalia up down side ya juu, na polisi wakakuja wakamgeuza akaangalia side ya chini.
Nelvin mwenye umri wa miaka 28 ni kijana jike wa sita kuuawa kikatili chini ya muda wa wiki mbili katika kaunti ya jiji la Nairobi. Tukio hili ni ishara kwamba maafisa wa polisi watahitajika kuchukulia tukio lolote la kifo kama tukio la mauaji hadi pale uchunguzi utakapoashiria tofauti. Franklin Wallah, K24 Wikendi.